Karibu Bwana, sema na maisha yetu, sema na kanisa lako, sema na mioyo yetu, sema na watoto wako, sema na watumishi wako. Karibu Baba mahali hapa, mkono wako mwema ukamshike kila mmoja, ukamguse kila mmoja, ukamwezeshe kila mmoja, ukamsaidie kila mmoja, ukamtie nguvu kila mmoja, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana. Amen. Yesu asifiwe. Tunajifunza kanisa kubwa la maelfu kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Mega Church kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaweza sisi tukawa na mawazo mengi kuhusu kanisa na sura ya kanisa na hali ya kanisa kulingana na vile tumejifunza pengine, ama vile tumewaza ama kudhani ama kufikiri, au pengine kusikia watu wanavyolisemea kanisa kubwa. Nimesikia watu wengi sana wanaopinga makanisa makubwa, wanaopinga sana. Nimebahatika kukutana na watu wanaopinga mega church. Nimekutana na watu wa namna hiyo, wanapenda makanisa madogo madogo mengi, madogo dogo dogo mengi, yanayotawanyika sana mengi, na wanapinga sana wachungaji ambao wanakwenda kuchukua washirika majumbani mwao na mabasi kwa mfano. Yaani kwa mfano hapa tuna washirika wanatoka Mianzini, hata kwenye ibada hii wapo. Kuna washirika wanaotoka Usa, kuna washirika wanaotoka Kijenge na kadhalika. Kwa hiyo ukiwapelekea usafiri, kuna watu wanaopinga kitu cha namna hiyo. Lakini mimi mchungaji Sumari ni mtu wa mega church na sijawahi kuficha hisia zangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume katika maeneo 11 kinaonyesha kanisa linalokuwa, linaloongezeka, kwamba watu wengi wakaamini, watu wengi wakamwamini Bwana, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana kwa maelfu. Ile ndilo kanisa ambalo Yesu aliacha duniani. Kwa hiyo, kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa lilikuwa kijiografia toka Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Hapo sasa ni matawi yanayofunguliwa sehemu nyingi kulingana na jinsi injili inavyosambaa. Lakini pale pale Yerusalemu walibatizwa watu 3,000 kwa siku moja. 3,000. Sehemu 11 za Matendo ya Mitume zinaonyesha kanisa likiongezeka kila siku. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. 3,000 kwa siku moja walimwamini Kristo kwa injili ya kwanza ya Petro. Lakini Matendo 4:4, lakini wengi katika hao waliolisikia ile neno waliamini, na hesabu ya watu wa ume ikawa kama 5,000. 5,000 wanaume. Matendo 4:4. Lakini Matendo 5:14, Matendo 5:14, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake. Na hilo neno utalikuta sehemu 11 za kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume. Na kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha mwongozo wa kanisa, church manual. Yaani kanisa linatakiwa liweje, liwe na sura gani, ni kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi mitume waliofanyia kazi mafundisho ya Yesu. Lakini pia jambo la pili, jamani, Mungu wetu sisi ni Mungu wa maelfu, always, mara zote ni Mungu wa maelfu. Sehemu nyingi za Biblia zinamuonyesha kwamba ni Mungu wa maelfu. Hata Musa wakati anaambiwa aweke viongozi, aliambiwa aweke wa makumi na mamia na maelfu, viongozi wa maelfu. Sehemu nyingi katika maandiko, Hesabu inatuonyesha waliotoka Misri kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu 1, 46 waliotoka Misri. Hao wote waliohesabiwa walikuwa ni watu waume 603,550, watu 603,550 wanaume wenye umri kati ya miaka 20 mpaka kuendelea juu. Manake watoto ambao huwa ni wengi kwenye familia zetu hawakuhesabiwa, na pia wanawake ambao ni wengi mahali popote, hata hapa kanisani na kanisa lolote utakaloenda duniani, wanawake ndio wengi kwenye makanisa, hawakuhesabiwa. Maanake kati ya watu 603,550, hiyo namba ukizidisha mara 5 tayari utapata watu walikuwa ni milioni 4 kasoro. Kama familia moja ilikuwa na watu watano, ukizidisha mara hiyo namba tayari unapata watu walikuwa ni wengi sana. Lakini ngoja nikwambie, kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuongezeka na kuzidishwa. Ndio kawaida yake. Na mahali popote ambapo kuna baraka lazima kuwe na kuongezeka, lazima kuwe na kuongezeka, lazima kuwe na kuzidishwa. Kama biashara yako imebarikiwa, lazima mtaji wako utaondoka chini, utakuwa, utaongezeka, maana Mungu wetu baraka yake ni baraka ya maongezeko. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Ni maombi yangu Mungu akupe uzazi sana. Na nikisema uzazi sana, sina maana watoto wa kiume na wa kike hawa tulio nao. Uzazi hata kwenye huduma yako Mungu akupe kuzaa sana. Ndiyo, kwenye biashara yako Mungu akupe kuzaa sana. Kwenye maeneo yote Mungu akupe kuzaa sana. Kutoka 1:7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Walikuwa ni watu wanaoongezeka sana. Mtu yeyote ambaye ana baraka kutoka kwa Bwana, sawa sawa na mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile mistari ya 26 kuendelea, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Bwana akupe kuzaa, uzao wako ukamiliki mlango wa adui zao. Biashara yako ikaongezeke sana, uchumi wako ukaongezeke sana, mali yako ikaongezeke sana, na huduma yako ikaongezeke sana, maana Mungu wetu ni wa kutuinua na kutuongeza na kutupanua. Bwana asifiwe. Na jambo lolote ambalo Mungu yuko katikati yake, ngoja nikuambie, hata kama wewe ni fundi, lazima upate wateja wengi sana. Kristo Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Wewe unasema hakuna kazi, wenzako wanasema nina kazi ya miezi mingapi? Ya kwako siwezi kuipokea, na miezi mitatu na oda na tenda. Ngoja nikwambie, kama wewe ni fundi na umebarikiwa, pata kazi sana. Kristo atusaidie. Mimi nafahamu madereva wa boda boda, unampigia simu fulani, njoo hapa nyumbani, anakuambia mchungaji, samahani, tafuta mtu mwingine. Niko Njiro, nikitoka Njiro naenda stendi kubwa, nikitoka stendi kubwa naenda Mirongo. Mchungaji, tafuta mtu mwingine. Wewe si dereva wa bodaboda, unasema hakuna wateja? Kaa chini, tafakari. Biblia inasema hivi, siku ya kufanikiwa furahi, siku ya mabaya. Ukiona mambo yako hayaendi, kaa chini, tafakari, piga mahesabu. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Ukienda yani mahali popote ambapo kuna kitu cha kimungu kinafanyika kwa kanuni za kimungu, utakuta yule mtu yani mpaka anarudisha watu. Kuna shule hazina watu na kuna shule zinarudisha watu nyumbani. Yaani zina watu mpaka zinarudisha nini? Hii ambayo haina watu na hii ambayo inarudisha watu nyumbani, zote ziko kwenye ardhi moja. Bwana asifiwe. Wakaongezeka sana. Ni furaha yangu, ni maombi yangu, mashemasi na wazee wa kanisa, tatizo lenu kubwa liwe ni kwamba mahali hapatoshi.
Na viti havitoshi. Ukiona viti ni vitupu, tuna kazi ya kufanya. Ukiona viti ni vitupu, waombaji mmelala. Ukiona viti ni vitupu, waombaji mmejisahau. Mkiona viti ni vitupu kanisani, maana yake kuna mahali tumeboronga. Waisraeli walikuwa wanazaa sana, Kutoka 1:10. Hali haya tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Maana yake kuongezeka kwao lilikuwa ni tishio. Hiyo ndio inaitwaga baraka. Naomba Mungu atubariki, atuongeze sana na kutuzidisha sana. Amen. Kutoka 1:12. Lakini kwa kadiri ya walivyo watesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kutoka 1:20. Lakini kwa kadiri basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hawa watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Kwa hiyo baraka ya Bwana kwa taifa lake ilihusiana na kuzaa na kuongezeka. Na kama aishivyo Bwana ambaye tunamtumikia, ambaye tunamtegemea, atatuongeza na kutupanua na kutuzidisha, maana neno lake linaahidi hivyo. Leo hii wanakwaya mnaimba 30, mnaimba 40. Wewe nikwambie, naomba Mungu kama alivyo, siku moja muimbe kwaya watu 500. Watu wangapi? Leo mna mchungaji mmoja, ni maombi yangu mfike siku mna wachungaji 100. Mashemasi 500. Hayo ni maombi yangu. Kwa nini? Mimi naamini Mungu anayeokoa sana, anayebariki sana, anayezidisha sana. Hiyo biashara yako ifike mahali unapata wateja mpaka unaambia wengine, jamani, naomba mje baadaye, na wengine mje kesho. Jamani, huyu ndiye Mungu. Lakini jambo la tatu, Yesu alilisha maelfu, alihudumia maelfu, na maelfu walimfuata kila siku. Yesu alihudumia maelfu kila siku. Alihudumia maelfu kila siku. Alilisha maelfu. Huyo ndiye Yesu. Kama Yesu alilisha maelfu, basi mchungaji Sumari, kwa jina la Bwana nitalisha maelfu. Mungu tunamtumikia na kumwomba ambaye sio jiwe. Lazima kile unachoomba na unachoamini utakipokea. Hicho utakipokea. Kwa hiyo Yesu alihudumia maelfu kila siku. Alilisha maelfu kila siku. Na alihubiria maelfu kila siku. Kuna maandiko mengi, ila kwa faida ya muda nisome Mathayo 14, Mathayo 14 mstari wa 14, wa 16, wa 17, wa 19 mpaka 21. Tunamwona Yesu akihudumia maelfu. Mathayo 14 mstari wa 14 mpaka 21. Kuna mistari nitaruka hapo katikati. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu. Akaona nini? Jamani, Yesu alihudumia mkutano mkuu. Yesu hakuhudumia watu 100. Kwa hiyo wahubiri, tunapohubiri watu 100, 200, 300, tukae chini tutafakari tumepaya wapi. Tuna kazi ya unajua ni vizuri ukaufahamu ukweli, alafu ule ukweli ukakupa challenge. Sawa eh? Akaona mkutano mkuu akawahurumia. Mkutano mkuu ni watu wengi. Akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. 16, Yesu akawaambia hawa hawana haja ya kwenda zao, walikuwa wanahitaji mkate, wapeni ninyi chakula. 16 hiyo. 17 wakamwambia hatuna kitu, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. 18 akasema nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, Akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. 20. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12. 21. Ndipo waliokula nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Yesu alihudumia watu 5,000. Una sababu kubwa sana katika maisha yako kujiuliza, kwa nini nahudumia watu wachache? Tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Maana Yesu ambaye ni Bwana wetu na Mungu wetu, mahali popote alipokanyaga walimfuata makutano wengi sana. Ukiwa mwimbaji ukaitisha tamasha, sio wanaita tamasha, lakini tumewafundisha fundisha, wamebadilisha neno tamasha, wameita ibada za kuweka wakfu CD. Maana tamasha ni kitu mnakuja kushangaa shangaa. Kwa kitu cha kimungu hakiwezi kuitwa tamasha. Acha watu wa duniani waite nini? Kwa hiyo siku hizi angalau wamebadilisha lugha, wanaita ibada ya kuweka. Ukiitisha watu tukaja 100, jiulize kuna upungufu gani? Mbona kuna mwimbaji juzi juzi amefanya tukio lake Arusha akakusanya watu 1,000 na tena lilikuwa lina kiingilio cha shilingi 10,000 10,000. Kuna kitu hapo katikati ambacho kinafanyaje? Tafadhali nakuomba kama mwalimu, kama mchungaji wako na kama baba yako wa kiroho, ukifanya jambo lako la kinyonge nyonge na ukaona halipati kibali, ukaona halina mvuto, ukaona halina mwitikio, ukaona hakuna anayekufuata, maana yake kuna shida mahali fulani. Ukifanya biashara yako ukaona kwamba hakuna wateja, hakuna wanaokukusanyikia, fahamu kwamba kuna shida mahali fulani. Huo ndio moyo wa Mungu. Hapendi mtu yeyote apotee, anapenda watu wote waifikirie nini? Toba. Jamani, huo ndio moyo wa Mungu. Jambo la nane, Yesu aliwahurumia makutano akasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni maombi yangu Mungu atupe watenda kazi. Yaani atupe watu ambao wanahubiri habari za Yesu, wanalisema kanisa lao vizuri, wanamsema mchungaji wao vizuri, wanasema utumishi. Yani Mungu akupe hiyo neema. Mavuno ni mengi, watenda kazi ndio. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 9:36 mpaka 38. Anasema hivi, mstari wa 36, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Yesu anahurumia makutano na anasema mavuno ni mengi sana. Yaani ni makosa yetu, ni udhaifu wetu, ni uvivu wetu, ni upungufu wetu ya kwamba kila mwezi hatubatizi. Ni makosa yetu, ni mapungufu yetu, ni madhaifu yetu, ila mavuno ni mengi. Yaani wale watu waliojaa kule baa saa hii, waliojaa wapi? Wale watu ambao saa hizi ameshakunywa bia 7 pale baa na mguu wa mbuzi pale baa. Yaani yule ni mshirika mtarajiwa. Wale wapiga debe mnaogombana nao kwenye ice, yule konda uliyegombana naye maana hakukurudishia chenchi yako, ukagombana maana amekudhulumu nini? Kwa taarifa yako ni mshirika wa Sumari wa kesho. Alafu wewe umegombana naye ukamshika shati, atakutana na mtu mwenye huruma na upendo, atamshuhudia. Alafu atakuja hapa kanisani akute unaimba kwaya, utaumbuka wewe. Utaumbuka wewe. Wewe umegombana na mpiga debe, umegombana na konda kwa sababu ya shilingi 100.
Ukagombana naye ukamkamata ukafanyaje? Kwa taarifa yako, kesho atakutana na mtu mmoja hapa mwinjilisti, atamshuhudia, atakuja kanisani. Alafu akija hapa atashangaa unaimba solo, unaimba kama malaika. Atasema hivi, hii kanisa au nimepotea nini? Kuna mtu mmoja alimwambia mtu mmoja, nikienda mbinguni nikakukuta huko, nitajua nimepotea njia. Nitajua nimepotea nini? Maana sitarajii watu wa aina yako kuwakuta mbinguni. Usifiche dhambi kanisani, okoka. Usifiche dhambi kanisani, okoka. Nakwambia hivi, dhambi kanisani haifichikagi. Nachoongea, Mungu anataka, yani mavuno ni mengi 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 mengi. Walevi unaoona, wazinzi unaoona, wavuta bangi unaoona, majambazi unaoona, wote wale Mungu anatarajia watubu dhambi, waokoke, wamjue, waende mbinguni. Anasema mavuno ni mengi, ila watenda kazi sasa. Ndio maana wainjilisti wako 6, wako 10, ndio wako tayari kwenda kufanyaje? Maana watenda kazi kweli ni maombi yangu Mungu anipe watenda kazi wengi. Ni maombi yangu kwamba akupe roho ya kutamani wengine waokoke. Ni maombi yangu Mungu aachilie neema ya uinjilisti ndani yako, utamani kwamba watu wengi zaidi waepuke na moto wa milele, waepuke na jehanamu ya milele, wamjue Mungu, waende mbinguni. Utajisikiaje mbinguni ukienda ukamkuta mtu ambao ulimtoa kwenye ukahaba, kwenye ulevi, kwenye kuvuta bangi, umkute mbinguni? Unafikiri atakushukuru kiasi gani? Lakini jambo lingine, Yesu alisema na kondoo wengine anao, Yohana 10:16. Na kondoo wengine, yaani kuna washirika kibao Yesu anao, wako huko mtaani, yaani wengine wala hawajaabudu mwaka huu, wako mitaani. Yesu anajua ni kondoo. Wewe unaona ni wabaya, wewe unaona ni wahuni, wewe unaona ni watenda dhambi, lakini Yesu anawaona ni kondoo. Yaani kuna mtu mmoja hata ni mganga wa kienyeji, kuna mtu ni mbaya, ni mkorofi, wewe unamwona ni muhuni, lakini Yesu anajua ni kondoo. Ni swala la muda tu. Kwani Paulo alikuwa muuaji? Kwani hata sisi tulikuwa dhambini tu? Si ni neema ya Mungu imetuokoa? Kwa Yesu anasema na kondoo wengine, Yohana 10:16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Ngoja nikwambie, mavuno ni watenda kazi ni wachache. Lakini sio hivyo tu. Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi. Ni wakati wa kuvuna mavuno. Lakini namba 10, jamani, moyo wa Mungu au mfalme ni nyumba yake ijayo wageni. Huo ndio moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu au mfalme ni nyumba yake ijae wageni. Nyumba yake ijae wageni, huo ndio moyo wa Mungu. Na ndivyo alivyo miaka yote. Andiko Mathayo 22 mstari wa 2 mpaka wa 10. Mathayo 22 mstari wa 2 mpaka wa 10. Moyo wa Mungu au mfalme ni nyumba yake ijayo wageni. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Hapa anaongelewa ni Mungu na Yesu. Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuongezeka na kuzidishwa. Ndio kawaida yake. Na mahali popote ambapo kuna baraka lazima kuwe na kuongezeka, lazima kuwe na kuongezeka, lazima kuwe na kuzidishwa.